Kunako medani za kimichezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya kocha Hemedi Suleiman Morocco imefuzu kwenda michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON kwa mara ya nne kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Guinea kwenye mchezo wa mwisho wa kundi H ambao umepigwa muda mfupi uliopita kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa aina yake, mchezo ambao dakika 90 tu zimewatosha Taifa Stars kufuzu katika michuano hii. Bao pekee la Simon Happygod Msuva katika dakika 62 ya mchezo liliingia kambani na kuwatakasa wachezaji vijana katika timu ya taifa Tanzania kuwa miongoni mwa wale washiriki ambao watashiriki katika michuano hii mikubwa barani Afrika AFCON 2025 kwa nchini Morocco. Stars imeshiriki michuano ya AFCON mara tatu, 1980, lakini pia 2019 na 2023, na sasa wanakwenda kushiriki kwa mara ya nne huko nchini Morocco hapo mwakani mwaka 2025. Dakika 90 Simon Happygod Msuva goli moja, lakini Guinea sifuri. Timu ambayo pia golikipa wake ni golikipa pia wa klabu ya Simba Sports Club hapa nyumbani Tanzania, Musa Kamara amefungwa leo na Simon Happygod Msuva. Najua hapo watani wa jadi Simba na Yanga hapo kuna kitu ambacho wanacho pia cha kuongea kufuatia matokeo haya ya hii leo. Katika msimamo wa kundi H, kinara ni DR Congo, wao wana pointi 12, lakini pia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars wao wameshikilia nafasi ya pili wakiwa na pointi 10 dhidi ya wapinzani wao Guinea ambao wenyewe wamemaliza wakiwa na pointi 9 pekee. Alama moja kwa timu ya taifa ya Ethiopia wakiwa na buruza mkia katika ile kundi H, wao wakiwa na alama moja katika michezo yote mitatu ambayo wameicheza ya kuwania kufuzu AFCON 2025. Katika uongozi wa Rais Wallace Karia, hii inakuwa ni awamu ya tatu sasa Taifa Stars inafuzu michuano ya AFCON hapa barani Afrika. Lakini pia mwaka 1980 ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa timu yetu ya taifa kuweza kushiriki michuano hii mikubwa hapa barani Afrika. Ni ushindi mwingine tena kiaina yake, naamini kabisa wapenzi wa soka lakini pia wadau wa mpira hapa nyumbani Tanzania watakuwa na wasaa mzuri sana kusherehekea ushindi huu, ukiachilia mbali pia majonzi ambayo yapo yanalizonga taifa kufuatia poromoko la gorofa pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Wengi pia wanaiambatanisha hiyo. Kuna mdau mmoja wa soka anakuambia kwamba wachezaji wamekesha wakitoa msaada pale Kariakoo, lakini pia tayari wamefuzu kwenda AFCON. Kumbe tukiamua tunaweza. Huyu ni mdau mmoja wa soka pia ambaye amesema hivyo. Rekodi kadhaa ambazo zimeandikwa na wachezaji lakini pia watu wa mpira, walimu kutoka katika timu ya taifa Tanzania zipo, ikiwemo rekodi ya kwanza ambayo ni kocha Hemedi Suleiman Morocco, kocha mzawa kabisa hapa nyumbani Tanzania, amekuwa ndo kocha pekee kuwahi kuifundisha timu ya taifa Tanzania na kufuzu AFCON ambayo pia hii tunatambua kwamba ni michuano mikubwa kabisa hapa barani Afrika. Lakini pia kwa rais wa TFF Wallace Karia, yeye anakuwa na jumla ya AFCON tatu mpaka muda huu, ukiachilia mbali ile AFCON ya kwanza kabisa ya mwaka 1980 ambapo yeye hakuwa rais wa shirikisho la soka hapa Tanzania TFF. Lakini pia goli la Simon Msuva linamfanya kufikisha magoli 24 akiwa na jezi ya Taifa Stars, ambapo bado goli moja tu ili aweze kuivunja rekodi ambayo inashikiliwa na Mrisho Ngassa, yeye mwenye jumla magoli 25 katika michezo 100 ambayo ameshawahi kuicheza au kuitumikia timu ya soka ya Tanzania. Tupitie kurasa za watu mashuhuri lakini pia viongozi mbalimbali katika Wizara ya Michezo. Tuanze na naibu waziri ambaye alikuwepo kabisa pale uwanjani kushuhudia mchezo huu, si mwingine ni Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA. Yeye ameandika, asanteni sana wadogo zangu, asanteni sana. Bado kazi nyingine moja ya kiume, Jumanne nchi inaenda zake Morocco AFCON 2025. Hivi ndivyo ambavyo huyu hapa naibu waziri wa michezo Mwana FA Hamisi Mwinjuma amewatakia heri, lakini pia kuwapongeza wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Tukienda kwa Damas Ndumbaro, waziri mwenye dhamana ya michezo, yeye pia ametumia wasaa wake lakini pia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwapongeza na kuwatakia heri pia wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Ameandika, kongole Taifa Stars, mchezo mzuri, kiwango bora, tumefuzu AFCON 2025. Ukija kwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yetu ambaye pia mara nyingi amekuwa akihusika na kapu la mama, kapu la goli la mama, si mwingine huyu hapa ni Ukija kwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yetu Gerson Msigwa, yeye mpaka sasa bado anaonekana na furaha ya kiaina yake kwa sababu kupitia mtandao wake wa Instagram hajaandika chochote mpaka muda huu. Inaonekana bado yuko uwanjani, lakini pia anaendelea tu kuungana na Watanzania wengine kusherehekea ushindi huu wa kiaina yake ambao umefanywa na vijana wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Nini maoni yako kufuatia ushindi huu wa kiaina yake ambao umewekwa siku ya leo na wachezaji wa timu ya taifa Tanzania? Tuone maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.